Ni kweli tumepoteza pointi 3 na napasha kupatia credit kwenye tulicheza nao. Walicheza vizuri kuliko sisi. Naweza sema kama determination ya kwao ilikuwa mingi, walikuwa first on the ball, second ball walikuwa wanacheza. Hata ukiangalia jinsi wanamiliki mpira, napasha kuwapatia credit. Hatukukuwa na siku nzuri leo. Circumstances tumeenda dakika za mwanzo tukashindwa penalty pale pale, kabla kama ya dakika 2 tukafungwa goli. Hiyo yote ikatutia kwenye pressure, lakini tukasawazisha. Lakini kwenye mbio zetu za kutaka kufunga hatuku maintain compact, timu yetu ikuwe compact. Unakutana wachezaji wamoja wanabaki mbele, wengine wanabaki nyuma. Sasa hiyo ikapatia wenzetu wenye tulikuwa tunacheza nao spaces za kucheza katikati. Hatuna wakati wa kucomplain, wa kutupa lawama kwa mtu. Ni kwenda kujipanga kwenye mechi ya juu. Tuna mechi nyingine Sunday na nawaza kama ligi ingariki ina mechi zinafika 12. Sisi njo wa kujiinua sisi wenyewe. Naweza sema kama unajua, wakati mechi kama hizi unakutana wachezaji wamejitia ndani sana kama wanapaswa kufunga, na hii ni ligi, kama upati pointi 3 unapaswa kutafuta pointi 1. Sasa ukakutana kuna gap kubwa ya wachezaji, wamoja wako mbele, wengine wako nyuma, katikati tunabaki na wachezaji wachache. Hiyo njo naweza sema kama discipline tactic njo imetugharimu kipindi cha pili. Hiyo tutaiongelea, tutafanya mazoezi kama limoja, lakini kitu kikubwa ni sisi wenyewe kujiinua na kwenda kwenye mchezo wa Sunday, tuko imara zaidi. Kama goli la kwanza ni goli lenye cross, goalkeeper kumanage vizuri, goli likaingia. Goli la pili naweza sema kama ni ile compactness, hawezi kuallow watu wakuwe 1v1 kwenye 18 ya kwenu. Hicho sio kwenye defense tu, hata wachezaji wengine wa midfielder wanapasha kurudi, tufanye watu wakuwe wengi kwenye mpira penye huko. Lakini naweza sema kama leo na kuna saa moja moja unakutana defense ya kwetu walikuwa hawako sharp kufika kwenye mpira, kukuwa first on the ball. Tunawaachia wa striker wanapata mpira kwa kiurahisi, wanageuka, wana dribble kiurahisi. Hiyo yote ni vitu yenye tunapasha kurudia ndani.